Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu klabu ya Yanga. Kwa upande wa timu iko mapumziko ya siku 4, kwa maana Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kikosi kitarejea kambini siku ya Jumatatu. Na hivi ninavyozungumza tayari wachezaji ambao walikuwa wameitwa timu ya taifa wamekwisha ondoka. Yakuba ameondoka jana kuelekea Ivory Coast kujiunga na timu ya taifa. Mukoko Tonombe ataondoka kesho, yeye atakwenda moja kwa moja Tunisia ambako ataungana na timu yake, haendi DRC, atakwenda kuungana na wenzie kule Kongo. Lakini pia tumepata call up ya wachezaji wetu wanne wa timu ya taifa ya Tanzania, Metacha, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Faisal Salum. Kwa hiyo hawa nao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania, obvious watakwenda kuripoti kambini. Kwa wale ambao hawajaripoti kambini au kwenye timu za taifa hawajaitwa, tutakuwa nao pale kwenye mazoezi kuanzia siku ya Jumatatu. Tutakuwa na mazoezi katika kipindi cha wiki moja mbili kabla tutakuwa na baadaye benchi ya ufundi tutapanga mechi ya kirafiki wakati tukijiandaa kuelekea kwenye michezo yetu ya tarehe 17, tarehe 20 na tarehe 24.
Zipo taarifa za wachezaji ambao watovu wa nidhamu nao watakuwa ni miongoni mwa watu warejea kambini au kuna adhabu ambao watapitia kabla ya kurejea kambini?
Kwanza swala la utovu wa nidhamu tumesema hatutalivumilia hata kidogo na tutalishughulikia kweli kweli. Lakini kwa taarifa hizo za nyuma za hao waliopita, maana yake sasa watakaporejea kambini tutaona ni mambo gani yamekwisha kuwa resolved. Na wao wanatarajiwa wanatakiwa warejee kambini kwa sababu unajua issue zao zote zilikuwa zimekwisha kamilishwa, wanatakiwa warejee kambini. Alafu kama kuna jambo lingine lolote litaelezwa baada ya kuwa wamerejea kambini. Na wale majeruhi wanaendelea vizuri sana na tunaamini kwamba watakaporudi Jumatatu tutapata progress yao kwa uzuri kutoka kwa madaktari wa timu. Lakini ripoti nilionayo mpaka leo wachezaji wote wako vizuri na wako tayari kurejea kambini, ikiwemo Mapinduzi Balama ambaye amekuwa yuko nje kwa muda mrefu sana, ambaye tunatarajia kwamba ataanza program ya mazoezi kulingana na jinsi ambavyo madaktari na benchi la ufundi litakuwa limependekeza. Lakini program yake ya mazoezi lazima itaanza Jumatatu. Ataanza mazoezi ya namna gani ni jukumu ambalo sasa madaktari watakuwa wametuambia, lakini kwa uponaji amekwisha pona kwa 100%. Na kwa hapa Jangwani kama ambavyo mmeona tumekuwa na zoezi la kusambaza kile kifusi ambacho kilikuwa kipo hapa kwa muda mrefu, na tulisubiri kidogo mvua zipungue ili kuwe na tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa tayari zoezi limekuwa linakwenda vizuri. Lengo hasa ni kufanya hii kulevel, lakini pia baada ya zoezi hili tunakuja na zoezi lingine la upimaji tupate zile mita ambazo zinawezesha kupata playing field kwa ajili ya kiwanja chenyewe cha kuchezea mpira. Kwa hiyo baada ya hapa kutakuja wapimaji, watakuja kupima, watu wa kamati ya ujenzi ya Yanga, na baada ya wao kupima tutafanya kushindilia sasa ili kwenye lile eneo ambalo limepimwa ili tuweze kupanda nyasi zile ambazo baada ya miezi miwili tunatarajia tunaweza tukawa tuna eneo la uwanja ambalo watu wanaweza wakafanya mazoezi. Kwa hiyo tumeliweka kwa ajili ya timu zetu za vijana, timu ya wanawake, na baadaye tutakapokuwa kwa malengo yale tulionayo kwamba tukishazungushia uzio, tukishaweka majukwaa ya watu labda 2000 3000, basi hata timu ya wakubwa inaweza ikawa inakuja kutrain hapo. Kwa hiyo kwa sababu traditionally Yanga walikuwa wana train kwenye uwanja wao huu hapa wa Jangwani. Wakati tunasubiri facility nyingine ya Kigamboni, lakini huu wa Jangwani ambao unaweza ukafanyika kwa haraka zaidi utakuwa uko tayari. Na tunaamini kwamba katika zoezi ambalo linafanyika, kwa sababu tunafanya kwa nguvu zetu wenyewe, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, hatuwezi kuweka garanti kwamba baada ya miezi mitano kutakuwa kumekamilika kila kitu. Kwa kila nguvu inapopatikana tunasukuma zoezi ambalo linakuwa liko mbele yetu. Kila nguvu inapopatikana tunasukuma zoezi ambalo liko mbele yetu. Kwa hata kama itachukua miaka miwili mitatu, lakini lengo letu kuhakikisha kwamba huu uwanja unarudi katika hali yake ya kawaida, na watu wanafanya mazoezi na watu wanakuja kuangalia mazoezi ya Yanga, kuangalia wachezaji wao, iwe wa under 20, iwe ya timu ya wanawake, iwe ya timu ya wakubwa, lakini kwenye uwanja wa Kaunda kama ambavyo ilikuwa. Ni kipindi cha miaka mitatu sasa maji yameshindwa kabisa kufika kwenye eneo la uwanja wa Yanga. Tangu mwaka 2018 maji hayajaweza kugusa eneo la uwanja wa Yanga. Hizo picha zinazoonyeshwa kwenye mitandao ni za zamani mno. Kwa hiyo tunapofanya leveling na kuweka mambo sawa hapo, maana yake ni kwamba hata mvua ikinyesha ya namna gani maji hayataweza kujaa hapo.
Hata siku moja, wala hayataweza kugusa eneo la kuchezea la uwanja. Kwa hiyo eneo liko salama, ndio maana unaona tunafanya hizi process zote. Kwa miaka yote hii ambayo mimi tangu nimeingia, kabla sijaingia Yanga na mpaka sasa hivi mwaka wa pili huu, hakuna mvua ambayo imenyesha ikaleta maji yakafika hata kukaribia tu eneo hili la uwanja wa Yanga. Kwa hiyo zile picha za zamani na maneno yanaenda kuzungumza maneno ya zamani yashapitwa na wakati. Sisi sasa hivi tupo mbele zaidi. Kwa maana hata kama tuta level tutafanya kitu kingine chochote, hakuna mvua ambayo itakuja kuwa kubwa ya kuleta maji yakaja kufika kwenye eneo la uwanja. Hakuta.